GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Meli ya MV Victoria imesimama toka 2014. Kwa hiyo ile miundombinu haijatumika miaka yote hiyo. Kwa hiyo lazima itakuwa imechakaa. Lakini nashukuru tumeenda na tumekuta wenzetu mamlaka ya bandari wamekwisha anza kufanya ukarabati wa ile miundombinu ikiwepo majengo na infrastructure yote kwa ujumla. Ndani ya wiki mbili atatekelezeka na ile miundombinu yote itakuwa tayari kupokea meli ya MV Victoria ambayo kama mnavyoona hata jina limebadilika kutokana na upya wake. Lakini ni pia ya MV Butiama ambao nao mmeona tunaita New Butiama, hapa kazi tu, nayo imekamilika kwa asilimia 98 kama nilivyozungumza. Tunachongojea sasa hivi kwa meli hizo zote mbili ni taratibu za makabidhiano. Huwezi kukabidhiwa, akishafanya mkandarasi kazi hawezi kukabidhi kabla hajafanya trial. Wanasema wataalamu commissioning. Hii meli itakwenda, kwa mfano Victoria, itafanyiwa majaribio kwenda Bukoba ikiwa tu, lakini itakaporudi tutafanya taratibu tupate mzigo kidogo ili tuone nguvu yake ikiwa na mzigo, lakini hatapanda abiria mpaka taratibu za wadhibiti TASAC zitakapokamilika na watukabidhi Seaworth certificate kwamba meli sasa iko tayari kufanya kazi. Kwa hiyo tumemaliza kazi na nishukuru kwamba serikali imeshawalipa wakandarasi. Sasa hivi tumebakiza ile fedha ambayo wakishamaliza kufanya commissioning tuwamalizie asilimia 20, lakini asilimia 80 tumekwisha lipa wakandarasi, hawatudai kwa kazi waliofika. Wanatudai baada ya kuwa wamesha commission zile meli kama ulio mkataba, maana tunasimamia mkataba. Kwa hiyo kama mnasikia maneno kwamba wakandarasi wanadai, si kweli. Lakini kama mnasikia maneno kwamba kazi imechelewa, si kweli. Kazi iko kama mnavyoona, iko imekamilika. Ni taratibu tu za tatizo ambalo linafahamika la kidunia. Lakini vile vile Chelezo nayo imekamilika kwa asilimia 96 kama mlivyoona. Na tunachotaka kufanya ni hii floating dock. Naona hii floating dock, Tunataka tuiweke pale kwenye Chelezo tujaribu. Na hiyo kazi wanaifanya wenyewe wa Korea, ndio part ya commissioning hiyo, kuijaribu na kuona kama ina nguvu ile ambayo tumekusudia. Tumesema ile Chelezo tutabeba meli yenye uzito wa tani 4,000. Kwa hiyo tunatafuta kitu kizito zaidi kama karibu na hiyo 4,000. Na hii Chelezo ikiwekwa na maji basi itaweza ku pull out ile load na kupeleka kwenye maji na kuirudisha. Hapo ndio tutajithibitishia kwamba kazi iliyofanywa na mkandarasi imekidhi viwango. Kwa hiyo ile itakapokamilika, meli mpya sasa kama unavyoona zile blocks zimeshakamilika nyingi pale, hazina hata sehemu ya kuwekea, kwa sababu zinatakiwa sasa zihamishwe ziweke kwenye slipway. Sasa slipway tunasubiri tukabidhiwe nayo na mchakato huo kama ambavyo ziko hizi meli za ukarabati. Kwa hiyo tukishakabidhiwa, mkandarasi wa meli mpya ataanza kupanga mabloko. Anaweka ile key lane, ule mti wa mkuku wa meli, alafu anaanza kupanga mabloko ambayo umeona tayari ameshaanza kukamilika. Asilimia 15 ya fabrication imekwisha kuisha, lakini overall toka tumeanza, kwa sababu ule mradi ni wa ku design, wameanza kusanifu na kujenga. Kwa hiyo toka ukianza design mpaka sasa hivi, kwa maana ya contract nzima, mkandarasi amefikia hiyo asilimia 60. Kwa hiyo tuko vizuri, serikali imetimiza ahadi yake, na hivi punde tu tutapiga oni. Maana oni ya Victoria yenyewe yote mnaijua. Tukiitandika pale, yani hata wale ndege ambao walikuwa wamelala siku nyingi wataamka. Kwa hiyo na kwamba vitu ambavyo vililala miaka 6 vimeamka. Kwa kweli big up serikali ya awamu ya 5.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.